Sangalile. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa hapa Sinoko Ward na wananchi wa Kona Mbaya. Kwanza acha nichukue nafasi hii, najua kuwa nifike hapa last week lakini sikuweza. Niliambiwa mliningojea, naomba msamaha. Nilisema kabla sijarudi lazima nikuje nilipe deni ya watu wa Kona Mbaya nifike hapa. Tunaelewana? Nimesema nianze na hapa nyumbani nipate kuwasalimia sawa sawa, na ile tunaweza kwenda mbele pamoja. Kwanza watu wa hapa Kakamega County na watu wa Likuyani constituency, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kuwa marafiki zetu. Tuliomba kura yenu mwaka wa 2017 na mkatupatia kura yenu, lakini mlitupimia sana. Lakini hata na hivyo mlitupatia maombi nyingi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, sawa sawa, watu wa Likuyani na watu wa Sinoko hapa na watu wa Kona Mbaya, mimi nataka niwaambie asante sana kwa sababu tulikubaliana hiyo serikali tutaunda ni serikali ya Wakenya wote. Ndiyo sababu hiyo katika kaunti hii ya Kakamega, nyinyi mnanielewa? Katika hii kaunti ya Kakamega, vile tunajenga barabara za Kenya, tulisema lazima tujenge barabara za Kakamega. Ndio tulijenga ile barabara ya kutoka kule Sabatia kule chini mpaka Ikolomani. Tukajenga barabara menye mimi mwenyewe nilienda kuanzisha kutoka Sabatia kwenda Musanda kwenda Sigomere mpaka Unguja. Hiyo barabara karibu kilomita 70 tumemaliza. Ndio nikakuja tena tukaanzisha barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo mpaka Musikoma kule Bungoma. Hiyo barabara vile vile karibu inakamilika. Nikakuja tena nikaanzisha barabara kutoka Soi ambaye inakuja kutoka Turbo ambaye inakuja mpaka Soi. Kontrakta yuko pale, hata ingawaje yako na matatizo, lakini nimemwambia kama hatatengeneza hiyo barabara atoke, ili tutafute kontrakta mwingine aweke lami hiyo barabara. Mnanielewa? Ndio tena tumeanzisha barabara sasa kutoka mahali inaitwa Ikoli kwenda mahali inaitwa Kimang'eti, alafu itaenda mpaka kule mahali inaitwa nini, kutoka Ikoli kuja Kimang'eti mpaka ifike Malava, na kutoka Malava tutaisukuma mpaka mahali inaitwa Samitsi, kwa sababu tunataka watu wa hii kaunti wapate usafiri. Mimi ninajua bado niko na deni yenu, hasa watu wa Lugari, hasa watu wa Likuyani hapa. Barabara hii yenu hii, si ndio? Hii barabara yenu hii, na mimi ndio nilitumia juzi gari kwa sababu nilikuwa nataka kuona kuconfirm hii barabara yenu kutoka pale Likuyani kupitia hapa kwenu iungane mpaka Moi's Bridge ama Matunda. Hiyo barabara tutajenga, tutawawekea lami kwa sababu ni ahadi yetu kwenu. Vile vile tutaunganisha ile barabara kutoka pale Brigedia, tunataka kuiunganisha na Ndalu na tulete mpaka ifike hapa Matunda.
Ndio hii sehemu yote iungane, ndio turahisishe usafiri na tuhakikisha kwamba kilimo yenu inaendelea sawa sawa, na tubadilishe maisha ya watu wa sehemu hii. Watu wa Kona Mbaya, mnanisikia? Vile vile hapa hapa Kakamega County mwaka wa 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 23,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Ile mimi nawaambia, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tulisema wakati tunabadilisha mambo ya elimu, tulisema tunajenga Technical Training College hapa Kakamega County, vile tumejenga katika kaunti zingine Kenya. Tumejenga Technical Training College mpya 6 hapa Kakamega County. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hii yenu ya hapa Kongoni. Sasa tuko na wanafunzi, ni kweli ama si kweli? Ya watu wa hapa Likuyani. Nilikuja nikaanzisha ya kule Lugari, iko pale mahali inaitwa Matete. Nilienda kuanzisha ya kule Mumias East na Mumias West na Navakholo, na sasa tunajenga ingine kule Khwisero, kwa sababu tunataka vijana wa kaunti hii, vile vijana wa kaunti zingine za Kenya, wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa Kakamega, mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Sawa sawa. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Sawa? Mimi nimekuja hapa leo kuwaambia tuko na nafasi mwaka huu, miezi 7 inakuja, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tena. Nyinyi watu hapa Sinoko, mko tayari tuunde hiyo serikali? Nyinyi mko tayari? Mko na uwezo ya kuamua? Sasa mimi nataka niwaambie, unajua hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Sasa hebu mnisikize, ati kuna watu wameamua kule Nairobi, ati kwa hoteli wameenda kuketi kwa hoteli watu 50, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanatuamulia ati nani anakuwa rais. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanasema watafanyia watu interview ati nani atakuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Sinoko hapa, kuna watu mlituma kule Nairobi ati waende wafanyie wengine interview nani atakuwa rais? Kuna mtu mlituma kutoka hapa Sinoko aende afanyie wengine interview? Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi wanafanyia watu wengine interview ndio wataamua kiongozi wa Kenya ama nyinyi ndio mtaamua kiongozi wa Kenya? Ni wale wa Nairobi ama nyinyi? Na unajua, sikizeni, kwa sababu Kenya hii lazima tukomeshe hii madharau na kiburi, kwa sababu haiwezekani ati kwa sababu mtu wako na pesa kwa akaunti yake aseme ya kwamba sisi wengine hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watuamulie eti nani rais wa Kenya. Na tusipowakomesha hawa watu, hiyo kiburi yao na madharau, mwisho watakuja watuambie hata nyinyi hamuna maana, leteni bibi yenu tuwazalie watoto. Nyinyi mnasikia? Mimi nawaambia watu wa Sinoko, hii mwaka ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi. Wajue ya kwamba hata kama uko na bilioni 1 kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama mama mboga wa hapa Sinoko. Ala, ama namna gani ndugu zangu? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nataka niwaambie hawa watu, tunataka tuwaambie, huyo ambaye mumeamua ndiye atakuwa rais wenu, huyo kibaraka wenu ambaye mumesema atakuja kuchunga mali yenu, Ambaye mumesema ati nyinyi mumechagua. Sisi wananchi hapa chini tutachagua rais ambaye atasimamia haki ya watu wote. Hatuwezi kukubali rais ambaye amechaguliwa kibaraka ya watu wengine ati atakuja kuchunga mali ya watu mabwenyenye. Nyinyi mnanielewa watu wa Sinoko? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka tukubaliane hivi. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi kwa sababu tulikuwa na mpango wa Big Four ambayo ingepatia hawa vijana ajira, ambayo ingepanga mambo yetu ya kilimo, ambayo ingepanga mambo yetu ya matibabu ya universal health coverage. Lakini watu wachache waliketi na wakaamua kuhujumu na kusabotage program ya Big Four kwa sababu hawataki Wakenya wengine wainuke. Ati wanataka hawa wananchi kazi yao ni kuwapigia makofi, kuwaimbia, kuwapigia kura na kuwaabudu. Sisi tunawaambia hiyo Kenya hii mwaka tutamalizana nayo. Tunatengeneza Kenya ambayo kila mtu ataheshimiwa na kila mtu kazi yake itaheshimika. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa, watu wa Sinoko na watu wa Kona Mbaya na watu wa hapa Likuyani. Mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hawa watu wa kiburi na madharau eti wanasema ati ajenda yao ya kwanza mwaka ujao ati ni kubadilisha katiba, watengeneze sheria mpya, watupatie ati rais pepari, rais imperial president ambaye atatumia mambo ya ombudsman kucontrol mambo ya judiciary, atumie mambo ya appointments ya bunge kucontrol mambo ya legislature, alafu tuwe na rais hapa ambaye anakaa kama mfalme. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Na ndio mimi nataka niwaambie ati alafu wameambia huyo kibaraka wao wakuja abadilishe ati katiba, watengeneze rais pepari mwenye ana control bunge, mwenye ana control mahakama, ati alafu nyinyi hapa chini mkuwe controlled na mambo ya handouts na tokens. Mimi nataka niwaulize hawa vijana hawa wanataka handout ama wanataka kazi? Hawa vijana wanataka handout ama wanataka kazi? Ndio mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi ninasema hivi, ajenda yetu ya kwanza mwaka huu mwezi wa 8, ajenda number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Hiyo ndio priority yetu number 1. Nyinyi mnanielewa? Priority yetu number 2, tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Wale watu wa kiburi na madharau wanasema ati kazi ya mama mboga na bodaboda ni takataka. Sisi tutawaambia mutajua hamujui. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasimama hapa kuwaambia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, baada ya August tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo wadogo kama mama mboga hapa katika maduka yenu hapa. Ndio tuinue biashara ya kila mtu. Hawa wafanyabiashara wa hapa katika maduka yenu, kama hawasumbuliwi na mvua, wanasumbuliwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock wamekopa pesa kwa Fuliza. Wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Hiyo madeni hiyo lazima tuwapatie pesa ya serikali ndio kila mtu apate nafasi ya kuendesha biashara yake. Na hiyo tunafanya ndio tuondoe madharau na kiburi ya watu ambao wako Nairobi. Yeye mnanielewa watu wa hapa Kona Mbaya? Tunakubaliana? Na jambo la tatu, mimi nawaambia vile tuliweka pesa kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, Nilikuta mbolea ikiwa 6,000 nikateremusha mpaka 2500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tukichukua hii serikali, saa hizi hii serikali ya handshake imefika mbolea shilingi 5,500. Ni kweli ama si kweli? Leo ukienda kununua mbolea leo ni shilingi 5,500. Mimi nawaambia tunaweka pesa ya serikali vile tulifanya pale mbeleni. Hii bei ya mbolea tutateremsha from 5500 tufikishe shilingi 2,000 ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie pia, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumewaahidi mambo ya universal health coverage, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na bima ya afya ya NHIF. Utaenda hospitalini utibiwe na usilipe chochote, upatiane kadi ya NHIF alafu uende nyumbani. Nyinyi mnanielewa watu ya dunia hii yetu ya kona mbaya? Na mimi nataka mnisikize. Unajua kuna watu wengine watakuja kuwaambia ati oh, hiyo maneno deputy president anasema haiwezekani. Wacha mimi niwaambie, mimi hapa William Ruto, si ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga Technical Training College 170 Kenya, mpaka yenu ya Kongoni iko tayari. Sasa nyinyi mnataka kuniambia hiyo kazi yote tumepanga na imefaulu, mnataka kuniambia hii ya kupangia hawa vijana ajira ndio itanishinda? Ah, my friend, sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Likuyani? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba, kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana ukweli na hii ni mwaka ya kubadilisha mambo. Nyinyi jameni, muko tayari tuunde serikali ya mahasla safari hii? Unajua tumekuwa tukipanga hii uchumi, tunaanzia kule juu, na ndio mnasikia hawa watu wa kibaraka wa wale mabwenyenye wanasema wanataka kuja kuzuia nyinyi na handouts na tokens, ndio waendelee na hii mfumo ya trickle down ambayo inafaidi watu wachache. Mimi ninawaambia safari hii hatuwezi kukubali kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inagandamiza watu wengi na kuwafaidi watu wachache. Safari hii hatuwezi kuendelea na kungojea ya juu. Safari hii tunaanza hapa chini. Ama mnasemaje watu wa Likuyani? Mnataka tuendelee kungojea ya juu? Ati nyinyi mngojee hapa, mumengojea miaka 50 haijafika. Si safari hii tupindue hii kitu? Mnakubali tupindue hii kitu? Tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Ama mnasemaje? Tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, alafu tuende up, bottom up, bottom alafu up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Sasa mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Sasa watu wa Likuyani constituency, si nyinyi mnajua hii mashindano iko hapa mbele? Si mashindano iko kati yangu na bwana Kitendawili na ule mwingine wa katikati, ule watermelon, na wale wengine wa Cerelac. Si mnajua hivyo? Na nyinyi si mnajua hii mashindano si ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimiwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Si namna hiyo? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kakamega, si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule mwingine mtu ya katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Hii Kakamega yetu hii, mimi nikiwa deputy president nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Ikolomani, nimejenga mpaka imefika Musanda.
Nimetoa ya kutoka kule Sabatia, imepika Musanda, imeenda Sigomere, imeenda mpaka Ugunja. Nimekuja hapa tumejenga barabara ya kutoka hapo Kakamega Town kwenda Navakholo, saa hii imefika Musikoma. Hii ya kutoka Turbo ndio hiyo inajengwa inakuja mpaka Soi. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimetoa from 23,000, saa hii imefika watu 125,000. Technical Training College tumejenga 6, ikiwemo yenu ya Kongoni hapa Likuyani. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Kuna barabara yote Bwana Kitendawili amepanga ikajengwa hapa? Kumesikia mambo ya stima, ule mtu ya katikati amepanga chochote hapa Kakamega? Sasa nyinyi mutapatia kazi mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mnapatia mtu ya porojo tu na kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ya hapa Sinoko na kura yenu ya hapa Likuyani ni ya kitendawili ama ya hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Si maneno tunasema mchana. Kwani kuna mahali tumekosea mtu? Si kila mtu analipwa na kazi yake amefanya. Sasa kama wewe umekuwa prime minister, hakuna kazi yoyote inaonekana Kakamega umefanya. Saa hii miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Likuyani, ndio atajua kupanga hii kazi? Na sasa mimi nataka niwaulize sasa nyinyi ndugu zangu watu wa majirani, si mimi ni mtu ya hapa Soi, hapa Turbo, hapo ng'ambo hiyo. Sasa hata nyinyi kweli tukisema ukweli, si Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Sasa nyinyi tusipopangana mimi na nyinyi, si mimi nitawashtaki kwa Mungu nikawaambia hawa majirani zangu hao watu wamenionea ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mtakubali tupange hii serikali pamoja na nyinyi? Mnakubali kupanga hii serikali pamoja na nyinyi? Na si mnajua mimi ni mtu ya kujua kujipanga ama namna gani? Unajua sasa hawa wanaume wengi tumewashinda pande zote. Tumewashinda na mpango, mpango tuko naye hawana. Chama tuko naye hawana. Sera tuko naye hawana. Sasa ile kitu imebaki kwao ni porojo na propaganda. Simulisikia wakisema ya kwamba ati deputy president hawezi kufika 2022. Si ule mzee wa Nyororo alikuwa anasema hivyo, ati huyu hawezi kufika kwa debe. Si saa hii wameanza propaganda ingine. Wamesema hata huyu deputy president akishinda kura, ati deep state na system haiwezi kukubali atangazwe kuwa president. Mnasikia hiyo porojo? Mnasikia hiyo propaganda? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Likuyani, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Sasa si hii handshake hii na deep state na system, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na wao hapo Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Sasa hii 2022 tutawashinda mapema na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya hawa. Wataanza tu porojo ingine, wataanza propaganda, wataanza kusema okay, Ruto akishinda tena 2027 hatatangazwa. Tukishinda hawa 2027 wataanza propaganda ingine, hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Sasa hiyo ndio propaganda yao ya kawaida, wapotee kabisa. Sisi tunaelewana watu wa hapa Sinoko? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa Mnajua ile mtu tunashindana na yeye kabisa ni hii mtu ya kitendawili. Si alishindana na Moi, mzee Moi. Si mzee Moi alimshinda? Si alishindana na mzee mwingine anaitwa Kibaki? Si Kibaki alimshinda? Si walishindana na Uhuru? Si Uhuru akamshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo mtu anawezana kweli na hasla? Nyinyi mkiona anawezana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Msikubali hawa watu watugawanye na ukabila, ati watupange kwa chama ya kabila hii, chama ya kona ile, chama ya kijiji ile. Tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya, tuweze kupanga ajira ya hawa vijana wetu, tuweze kupanga biashara ya kila mtu, na tuweze kupanga kilimo, tuondoe njaa, tukiwa tumesimama pamoja kama Wakenya. Chama ya UDA saa hizi tuko na wabunge 160 katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaulize jameni, majirani zangu, watu wa kutoka Likuyani, na waomba kwa unyenyekevu tuweze kutembea pamoja, na mimi nataka niwaahidi sitawaacha nyuma. Tutatembea pamoja na tutafika pamoja. Jameni, si mimi nimekuja mapema kuwauliza ama namna gani? Mshawahi kuniona kweli nimekuja namna hii? Si nimekuja mzima mzima, mapema mapema, wazi wazi. Naomba tutembee pamoja. Mtakubali tutembee pamoja jameni? Hebu nione wale wanasema tutakubali tutembee pamoja pamoja pamoja. Orio muno, Nyasaye amulinde. Wacha nimuite Mheshimiwa Boni Khalwale, Bullfighter.
Nilikuwa nimelala kistyle. Sasa this is 2022. Amini usiamini, Deputy President, nimeanza kupanga Kakamega, hutapata hata vyama vya upinzani vikiwa na candidates. Deputy President, uliona juzi nilileta mama wa ANC ameingia UDA. Sasa leo ninaleta mwingine kutoka Ford Kenya, Mama Fatuma Shaban. Nataka Shaban, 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 Chapchapu. Huyu, Your Excellency, was our candidate wa NASA 2017. Yeye ni mwalimu wa high school. Nataka aseme mambo yake.
Harambee! Harambee! Kwa majina hapa niko na mbaya ni nyumbani, mnanijua. Kwa majina ni Fatuma Osundwa. 2017 nilisimama kiti cha Mama County kwa tikiti ya Ford Kenya. Na hapa kama nimesimama hapa niko na deputy chair wa Ford Kenya ambaye ni Dr. Boni Khalwale. Na vile alitoka huko nikaona siwezi kubaki huko peke yangu, na nikaona nimfuate tutembee na yeye hapa kwa hapa na deputy president tukienda State House. Harambee!
UDA.
Na watu wa Likuyani, msikubali tena viketi yote iteremuke chini, muhakikishe mmoja imekuja huku juu, ndio mkiwa na shida mnanituma, hata kama ni pikipiki naruka tu mpaka pale Sugoi naleta msaada. Harambee! Mungu awabariki.
Thank you very much. Your Excellency, mimi ninaomba watu wetu Kwamba wajue Kenya imebadilika. Kenya imebadilika. Mtu wa kupanga wengine apange bibi yake na watoto wake. Mtu akikuuliza wewe mtu wa Likuyani kwamba uko wapi, mwambie aulize bibi yake na watoto wake, kwa sababu Kenya imebadilika. Kila Mkenya amekataa, Wakenya hawapangwi ngwi. The second point, wewe mtu wa Likuyani, chama cha UDA kiko na presidential candidate anaitwa William Samoei Ruto. Chama cha UDA kiko na governor candidate Kakamega, mwanaume Imbuli Mutaha, Dr. Boni Khalwale. Wewe mtu asikuuliza maswali mingi, you have the answers. Wewe mtu akikuuliza, mwambie deputy president ako na sera, Khalwale ako na sera. Tunafata nini? Sera. Mambo ya ukabila muwache. Wewe mtu anakuambia upigie mtu kutoka kwa kabila yako, na wewe ukirudi nyumbani unazungumza na bibi yako ambaye hatoki kwa kabila yako, utakuwa mzima kweli? Hata mimi bibi yangu anatoka hapa Nzoia, ni Mmasai, nikimpendua style ni supu kabisa, hakuna mambo ingine kwa hiyo maneno ya kura. Asanteni sana Mheshimiwa, nimeshukuru barabara ya kutoka Matunda mpaka kwenda Brigedia umesema utafanya, na mimi nikiwa gavana wenu nitachukulia hapa Kona Mbaya nipeleke Nzoia, nipeleke Waitiku, alafu nipeleke kwa River Nzoia, tuwe barabara all over the place. Mwana bodaboda hata kuwa akikula vumbi. Nitamletea maji, watu wa Likuyani mtakunywa maji. Nyinyi watu wa Likuyani, I want to tell you what you need is money. Na huyu mwanaume ndio ako na sera ya kufungua pesa ya dairy farming, ya kufungua pesa ya farming, and I am going to do it with him because he's a doctor and I am a doctor. Haya, hapa huyu Kevo.
UDA. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Luvai Jimongo, nawania kiti cha MCA hapa. Naomba kitu moja, naibu wa rais, angalia wamama wangu wanavyochomwa na jua. Angalia tu, ile siku utapata hicho kiti, tafadhali uwakumbuke. Jambo la mwisho, kuna vijana wetu wanacheza mpira Division 1 wanaitwa Kona Rangers. Wameniambia ya kwamba wanaomba joto ya basi. Ni hivyo ama sio hivyo? Tuko pamoja? Si mnajua Kevondo kiboko yao? Kwani iko nini? Sawa sawa, tufanye kazi na tupigie mdosi kura. Sawa?
Thank you. Anayefuata ni mama anawania kiti ya Mama County.
Harambee! Watu wa Kona Mbaya, mjambo? Mimi naitwa Penina Mkabane, natafuta kiti ya Women Representative, na mimi sio mgeni kwenu. Nimefanya kazi na serikali miaka 20. Nilikuwa mwalimu hapa Kona Mbaya, St. Anne Nzoia, na tukawa waziri wenu miaka 8. Nimefundisha pia kule Bukura Agricultural College. Nikisimama hapa nasema watu wa Kakamega, Mungu ametukumbuka. Si mlikuwa mmesahaulika? Na sasa leo tumepata naibu wa rais. Mtampatia kura ama hapana? Yeye ndio rais wetu wa 5 wa nchi hii. Yule mtu wa vitendawili ametudanganya miaka 20, amekuwa kama mwanamke tasa, hatujaona maendeleo. Na sasa watu wa Kona Mbaya, Khalwale yuko hapa. Hiyo shida ya kutozwa ushuru itaisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na kuna mama mlipatia alisema anajaa.
Na hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Tukakuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Musikoma inaelekea Buyofu, inaenda mpaka Mungati kule Busia. Hiyo barabara karibu inakamilika. Tukakuja tukaanzisha barabara kutoka Kapsokwony kwenda mpaka kule Chepkube, barabara karibu kilomita 70 kupitia kule Lwakhakha, hiyo barabara karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana na Lusaka ambaye alikuwa gavana wenu, tukatengeneza barabara kutoka Misikhu mpaka hapa Brigedia. Na mimi nataka niwaambie kutoka Brigedia mpaka ifike Matunda, hiyo barabara tutatengeneza kama national government na tutaweka barabara ya lami. Nyinyi mnanielewa? Kule barabara za Bungoma Town tumejenga hizo barabara za Bungoma Town, lakini mimi ninajua bado tuko na deni yenu watu wa Bungoma ya mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kutoka Brigedia pale ambaye baadaye itaenda mpaka Mautuma, iende mpaka Tarbo. Hii barabara ifike hapa Ndalu, iende mpaka iungane na Kitale. Hii barabara lazima tuwajengee na tuwawekee lami. Na hii barabara vile vile kutoka Kimilili, Kiminini kupitia hapa Ndalu, alafu ipite hapa iende mpaka ifike mpaka Soi. Hiyo barabara vile vile nikisimama hapa ni deni yetu, lazima tujenge na tuwawekee lami. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu tulisema kwa zile barabara kilomita 10,000 tumejenga Kenya, bado tuko na deni ya karibu kilomita 200 ya watu wa Bungoma County. Na moja ya hizo barabara deni yetu ni hii ambayo mimi nimesema. Tunakubaliana ndugu zangu? Hapa hapa Bungoma tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 131,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa Ndalu kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa wananchi manyumbani haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba hamutakuwa mnaenda tena kutafuta referral facility kule Eldoret. Tukaweka vifaa ya hospitali hapa Bungoma, ile referral hospital, tukaweka vifaa ya karibu shilingi milioni 500 ndio watu wa hapa waweze kwenda katika hospitali hapa Bungoma na wapate matibabu ya sawasawa. Na vile vile tukaweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 katika hospitali yenu ya Webuye, kwa sababu tunataka watu wa Bungoma waweze kupata matibabu mahali karibu. Lakini mimi najua bado tuko na sehemu kubwa ya kuweza kuboresha mambo ya matibabu katika kaunti hii ya Bungoma. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikubaliana mambo ya elimu na tukasema ili kubadilisha mambo ya elimu na vijana wetu wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia na taaluma zingine, vile tunajenga Technical Training Colleges Kenya. Hapa Bungoma tumejenga Technical Training Colleges 5 mpya hapa Bungoma County. Tumejenga ya hapa Tongaren, tumekamilisha, watoto wanasoma. Tumejenga ya kule Mount Elgon, tumejenga ya Sirisia, tunajenga saa hizi ya Bumula, tumejenga ya Webuye West. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya kujenga shule ya teknolojia ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wote wanapata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange kwa mambo ya ajira. Watu wa Ndalu tunaelewana? Na ndio mimi nimefika hapa leo.
Na mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu mnajua mwaka huu tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena. Watu wa Ndalu na watu wa Tongaren, muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka huu? Muko tayari? Mimi nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau makubwa. Yaani nyinyi watu wa Ndalu na Tongaren, mimi nataka niwaulize, ati watu kama 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli kule Safari Park Nairobi, ati wanafanyia interview ati nani atakuwa rais, ati alafu watu waamulie kwa hoteli kule Nairobi, ati kwa sababu wao wako na pesa katika mabenka account yao. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, kuna watu mlituma Nairobi ati Safari Park waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mlitumana ati waende wafanyie watu interview? Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua nani rais. Sasa kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanaume wachache, ati kwa sababu wako na pesa kwa akaunti yao, ati wanatuambia hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watu 50, ati watuamulie ati nani atakuwa rais wa Kenya, ati alafu watuletee hii nini yako, weka chini nani, tafadhali weka hii chini. Ati watatuamulia, ati watuletee kibaraka wao. Ngojeni kwanza, watuletee kibaraka wao ambaye wameketi na yeye, wamekubaliana na yeye, ati watachunga mali yao, ati watuletee sisi, ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na mimi nataka niwaulize, hii kiburi na madharau tusipokomesha, si hawa watu baada ya kuamua nani atakuwa rais wetu watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Madharau kama hiyo lazima tukomeshe, na hii ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi katika Kenya hii. Mtu ajue hata kama uko na mabilioni kwa benki yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Ndalu, kura yako ni moja. Sijui kama tunaelewana watu wa Ndalu, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwenu. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi safari hii. Hawa watu kwa sababu ya madharau ati wanataka kutuchagulia nani anakuwa rais, na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengenezee rais mfalme, ati mtu ambaye ata control bunge kutumia appointments ya ministers, a control judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na ati apange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wasipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais bepari ambaye atagandamiza watu, atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, a control judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number 1, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongaren na Ndalu. Priority yetu number 1 ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing Agro processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka tukubaliane, tuko pamoja. Priority yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo wa hapa Ndalu na Tongaren, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira na wanahangaika. Hatuwezi kupanga mambo ya viongozi ya mamlaka na vyeo kabla hatujabadilisha mambo ya uchumi. Tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Tongaren. Mnataka eti tubadilishe katiba, tupange mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Tupange kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunakubaliana? Jambo la pili, ndio tuwaambie hawa watu wa kiburi na madharau ya kwamba watajua hawajui. Hatua yetu ya kwanza tumesema kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tunasema kazi ni nini? Kama wanafikiria ya kwamba kazi ya Prime Minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mtu ya bodaboda hiyo anafanya pia ni kazi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi, mwaka huu kwa sababu watu asilimia 80, 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Ukisikia micro small usifikiri ni Kiingereza. Biashara yenyewe ni hii ya bodaboda na mama mboga, hiyo ndio micro. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nasema hawa watu wa chini hawa, tafadhali please, ngojea na hii wheelbarrow yako, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi, hawa wafanyibiashara wa chini hawa wa micro, small and medium enterprise wako na matatizo mengi. Tatizo kubwa zaidi ni tatizo ya mambo ya pesa ya kukopa ili uweze kufanya biashara yako. Wengi wa hawa watu wanakopa pesa kwa Shylock. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia rudisha jioni na shilingi 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ananiambia siku hizi wameongeza hadi ni 200. Wewe utafanya biashara gani upate 20% per day? Iko biashara aina hiyo? Na kampuni kubwa kubwa wanalipa 5% per year. Sisi tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mimi nawaambia tutaweka bilioni 50 kwa pesa kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, pesa ya serikali, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kusaidia wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Nyinyi mnajua wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo nilitoa fertilizer kutoka 6,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wa handshake saa hizi mambo ya mbolea ni shilingi 5,000 mwaka huu. Wewe mkulima ukienda kununua mbolea mwaka huu ni zaidi ya shilingi 5,000. Mimi nawaambia hii mwaka baada ya uchaguzi tunaweka pesa ya kutosha, tupunguze gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweza kuzalisha chakula zaidi. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima ili atuzalishie chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha ili kila mtu aweze kusimamia familia yake na kulisha familia yake. Watu wa Tongaren, tunaelewana? Na jambo la nne, mimi nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya NHIF. Utaenda hospitali na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, Serikali ya Kenya itakulipia wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, ili tuhakikishe kwamba kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote. Kila mtu aweze kuwa na jinsi ya kulipa mambo yake, gharama ya matibabu. Ndio mimi nimekuja hapa Tongaren, watu wa Ndalu, tunaelewana? Na nimekuja hapa mapema kwa sababu nataka tuelewane, ili msikuje mkachanganywa tena na mtu ya kitendawili na siasa ya bure. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Tongaren, watu wa hapa Bungoma, nyinyi wale ndugu zetu ambao mimi nashindana na wao wanatuambia ati kwanza wameambiwa na wale mabwenyenye ati kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, watengeneze rais bepari, waunde mamlaka ya viongozi, watengeneze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya hawa wananchi wa chini kwanza, na tupange kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kulisha familia yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, nyinyi watu wa Ndalu, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira yao wa vijana, na tupange biashara ya kila mtu hapa, na tupange kilimo kwanza, ndio tuinue maisha ya kila mtu. Wale wa kusema tupange uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tupange uchumi kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ya kiburi na madharau, kuna watu wanataka kuendesha hii mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache na kuwanyanyasa watu wengi, na ndio wameambia kibaraka wao ati akuje awapatie hawa vijana handouts ndio wanyamaze. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na kupanga uchumi? Hii inaitwa trickle down. Ati kampuni kubwa wale wanajulikana watapatiwa, ati nyinyi mungojee hapa chini, pengine itafika hapa chini siku moja. Mumengojea miaka 50 haijafika hapa chini. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ambayo tunangojea pengine itatufikia siku moja, ama mnasema tupindue hii kitu tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ya juu, tubadilishe, tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya kila mtu hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanzie chini ama tungojee ya juu? Tuanzie chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana? Sijui kama tumekubaliana watu wa Ndalu. Tunaelewana? Mwisho, mimi nataka niwaulize, kwa sababu hapa sisi watu wote ni watu wazima na watu tuko na akili. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua iko mashindano hapa ya nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Na hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili, nashindana na ule mtu watermelon wa katikati na hawa wengine. Sasa mimi nauliza nyinyi, si Bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Sasa hapa Bungoma, mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja nikaanzisha barabara ya Kapsokwony, ndio ile karibu inafika Chepkube. Nimekuja kuanzisha barabara ya Lwakhakha, imefika pale Chwele. Nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Musikoma, ndio ile inaelekea karibu Mungatsi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Colleges 5 mpya ya TTI tumejenga Bungoma, ikiwemo yenu ya Tongaren. Ni kweli ama si kweli? Sitima mulikuwa naye watu 17,000, Leo imefika watu 131,000. Hospitali yenu ya hapa ya Bungoma Referral Hospital tumeweka equipment ya milioni 500 na ya Webuye equipment ya milioni 200. Mimi nauliza nyinyi, hawa ambao mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Bungoma iko wapi? Tuseme ukweli, tuseme ukweli, kazi yao Bungoma iko wapi? Wana Kitendawili, kuna barabara yote amepanga hapa ikajengwa? Mumesikia stima yoyote amepanga imejengwa? Technical Training College amepanga imejengwa? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, tukiwa watu wazima, tukiwa watu wenye akili, nyinyi mtapatia mtu kazi ambaye amekuwa na nafasi ya uongozi, hakuna alama yoyote ya kazi amefanya, ni story tu, tibim tialala ria. Huyo ndio mtapatia nafasi ya kuongoza tena Kenya yetu hii? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ndalu kwa unyenyekevu, jameni, kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla? Kura yenu ni ya Kitendawili ama ya Hasla? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu hawa watu tumewashinda pande zote. Tumepanga sera ya bottom up, hawana sera. Tumepanga mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana. Tumepanga mambo ya chama ya UDA, yao haijulikani ni gani. Tumepanga vile ya kuunganisha Wakenya, hawana mpango. Sasa imebaki ni watu tu ya propaganda. Simulisikia walikuwa wanatuambia ati mimi siwezi kufika kwa debe. Si ule mzee wa nyororo ule anafunganga nyororo kwa shingo alikuwa anasema ati siwezi kufika kwa debe. Si munasikia sasa wametengeneza propaganda ingine. Wamesema ati hata huyu Hasla tunajua atapita kura, lakini deep state na system haiwezi kumtangaza kuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, na nataka mnione vizuri. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mimi ati kunyang'anya kura na deep state, ati na system? Sikizeni, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Hakuna deep state mimi sijui, hakuna system mimi sijui. Si tulishindana na wao watu wa handshake kule Msambweni? Si tuliwanyorosha? Si tulishindana na watu wa deep state kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao watu wa handshake kule Kiambaa? Si tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda mapema na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya. Mimi nawaambia hii ni watu bure, ni watu tu ya propaganda na story. Na tukiwashinda hii mwaka watakuja kutengeneza propaganda ingine. Watasema oh, hata Ruto hatashinda 2027. Na tukiwashinda 2027 tena watatengeneza propaganda ingine, ati hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Unaona sasa, hiyo ni watu ya propaganda ya bure. These are useless people. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nawaambia hawa watu wawache propaganda, wapange sera yao, wapange candidate yao, wapange mpango yao ya maendeleo, wakuje waongee na wananchi, wawache kukaa kwa mahoteli wakifikiria ya kwamba wataamulia hoteli. Uongozi ya Kenya haiwezi kuamuliwa hoteli. Uongozi ya Kenya itawaamuliwa na wananchi wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Ndalu? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Si mimi nilisaidia Bwana Kitendawili, nikamfanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister, Hata ingawaje alienda akataka kunifunga. Sinifanyia huyu Uhuru Kenyatta rafiki yangu mpaka akakuwa rais. Leo mimi nitasema nitafanya na hawa mahasla mpaka kila hasla ajisimamie. Kwani iko makosa? Iko makosa nikisaidiana na hawa mahasla? Sasa mbona watu wanakasirika na mimi? Wanakasirika nini? Kwani ilikuwa imeandikwa ati mimi kazi yangu ni kuwa mtumishi wao? Ah, bana, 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 bana. Kwende kabisa. No. Watu wa Ndalu tumekubaliana. Mnakubali tuunde hii serikali mwaka huu? Ndio tupange biashara ya kila mtu. Na tupange hawa vijana wetu wapate ajira. Na tuondoe madharau na kiburi katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, mnataka hawa wangwana wafanye na kitendawili ama wafanye na hasla? Wafanye na kitendawili ama na hasla? Wafanye na hasla? Hebu nione wala wanasema wafanye na hasla. Bas, nafikiri ripoti itawafikia. Ama namna gani? Tuko pamoja? Hapa niko na wabunge. Mimi nataka nimuite Mheshimiwa Benjamin Washiali, mbunge wa Mumias.
Mulembe, mulembe khandi, mumefurahi kuona hasla. Mimi naitwa Benjamin Jomo Washiali. Mimi nilisoma hapa Naitiri miaka zilizopita. Kwa hivyo maneno ya Tongaren na maneno ya Ndalu mimi naijua vizuri. Watu wa Ndalu, mmepokea William Ruto, mtapigia yeye kura. Mimi nataka kusema jambo moja alafu nishuke. Mkiangalia kwa mtandao wa kijamii, mimi sasa nimejiuzulu kuwania kiti ya ubunge kule Mumias East, na ni kwa sababu niliingia kwa bunge mwaka wa 2007, tukaingia na ndugu Eseli mjumbe wenu wa hapa. Ni kweli ama sio kweli? Na ikiwa umepewa nafasi na wananchi miaka 15 kwa nafasi moja, lazima uweze kubadilisha na upatie wenzako nafasi pia nao waongoze, ama namna gani? Kwa sababu kwa miaka 15 kama hujafanya kile ulitaka kufanya kama mjumbe, hata wakiongeza 20 unaweza kufanya kweli? Na ndipo tumeomba, na hii ni kwa heshima kubwa sana kwa ndugu yangu Eseli. Mimi vile naenda nyumbani, Daktari Eseli, tuende pamoja nawe nyumbani, ama namna gani? Na tunataka, tuko na vijana hapa wa mama wamezaa. Mimi naona hata kwa hizi billboards, naona hapa Mika Sichangi, naona Sebastian, naona wengine, na mimi nataka kwa hao muangalie ule atakuja kuongoza kwa chama cha UDA, ndio tuwapatie Mheshimiwa William Ruto nguvu. Watu wa Ndalu tuko pamoja. Nataka kuona kwa mikono wale tuko pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Bas. Bandu ba Ndalu mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Muli moyo. Mimi yangu ni machache sana siku ya leo. Kenya hii saa hii tunataka kiongozi ambaye analeta maendeleo. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 4 huko kwangu Kimilili huko, nimejenga ghorofa 15, watoto wanasomea ndani. Hapo muko na ghorofa ngapi? Mjumbe wenu amejenga ama hajajenga? Na amekuwa mjumbe hapa miaka 15. Alafu yeye amekaa huko Nairobi ati na Raila Odinga ati watakuja kwangu huko na candidate yao, Alafu waambie watu wa Kimilili ati waninasa mimi ni kwenda nyumbani. Mimi ni mtu ya kunaswa? Kati ya mimi na mjumbe wenu nani ndiyo wa kunaswa? Si ni Eseli Simiyu ndiyo ya kunaswa? Mimi nataka mjikomboe. Amekuwa hapa miaka 15. Kama ni kutaka mayai, ile mayai lazima ingekuwa imeagua, pia imeanza kutaka mayai mengine. Mtafute wajumbe wa UDA, muwaeke hapa, washikane na mimi, tushikane na William Ruto, tubadilishe nchi yetu hii, kwa sababu kura ambayo tutapiga mwaka huu si kura ya mashindano ya urembo, ni kura ya kuhakikisha kuna maendeleo ambayo tunaleta ya kwenda mbele, si ndio? Nilimuuliza Eseli Simiyu, rafiki zako hakina nani? Mbele yake Raila Odinga, nyuma yake Francis Atwoli. Mahasala wa Tongareni wamekasirika.
Ngoja ngoja. Niko na mbunge wetu kutoka kule Bumula, anaitwa Mheshimiwa Mwambu Mabonga.
Asante. Harambee. Vandu vandalo mulembe. Sisi tuko hapa na Chief Hustler. Wakati watu wanakaa hoteli Kakamega na Nairobi, yeye amekuja kukula na fumbi na nyinyi. Hii mwendo tumetembea tangu mwaka uliopita mpaka leo, mkipea huyo mzee atasama njiani. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, sisi hatutafuti rais wa kwenda kuchunga mali ya watu wachache katika taifa hili. Tunatafuta rais ambaye anaenda kuchunga maslahi ya vijana, anaenda kuchunga maslahi ya wamama, anaenda kuchunga maslahi ya taifa ya Kenya. Na mwaka huu ndiyo mahasla wameamua. Watu ya Bungoma, mnisikie vizuri. Kuna mtu huwa anangojea kura ikifika na anatengeneza chama ya kutafuta kazi. Lelo kelanga khunali kwesule ali umwananga weluswa ne kumwaka kuno niyo khung'onelanga babandu beluswa. Khwenya bakhurerere omunyolo oyo kumwesi kwa munane na khung'ona babana aba Yesu khwamalana naye mapema mwawulile. Mimi nawaomba tu Bungoma hii kwa kauli moja, sisi wabunge wote tumeamua kujiunga na chama ya kitaifa. Mount Kenya wamejiunga na chama ya kitaifa. Hapa Western tumejiunga na chama ya kitaifa. Hatutaki vyama ya ukabila ya kuharibu hii nchi. Hapana huelesho msahuli kasi. Ukimuuliza maono ya vijana anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza maono ya wamama anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza mipango na miradi ya maendeleo katika Bungoma hii anakuambia kumepambauka. That means that old man is sleeping and we cannot entrust him with the highest office in this land. Harambee! Omundu wakenda bakinyikeu, kakenda babanyange, kakenda bamaina, kera babana befwe, wamaloka kwa hungira, wetangula bapalikuma, musalya batimania, kirisiano batimanie, omundu mwene oilundi kunyala khwamulonda ukweli. Benga bano bali balapila hasole kura. MCA, mbunge, governor, senator, wote ni UDA. Asanteni sana.
Haya, tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Lwakhakha kuja mpaka Chwele, na hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Tukakuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Musikoma inaelekea Buyofu, inaenda mpaka Mungati kule Busia. Hiyo barabara karibu inakamilika. Tukakuja tukaanzisha barabara kutoka Kapsokwony kwenda mpaka kule Chepkube, barabara karibu kilomita 70 kupitia kule Lwakhakha, hiyo barabara karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana na Lusaka ambaye alikuwa gavana wenu, tukatengeneza barabara kutoka Misikhu mpaka hapa Brigedia. Na mimi nataka niwaambie kutoka Brigedia mpaka ifike Matunda, hiyo barabara tutatengeneza kama national government na tutaweka barabara ya lami. Nyinyi mnanielewa? Kule barabara za Bungoma Town tumejenga hizo barabara za Bungoma Town, lakini mimi ninajua bado tuko na deni yenu watu wa Bungoma ya mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kutoka Brigedia pale ambaye baadaye itaenda mpaka Mautuma, iende mpaka Tarbo. Hii barabara ifike hapa Ndalu, iende mpaka iungane na Kitale. Hii barabara lazima tuwajengee na tuwawekee lami. Na hii barabara vile vile kutoka Kimilili, Kiminini kupitia hapa Ndalu, alafu ipite hapa iende mpaka ifike mpaka Soi. Hiyo barabara vile vile nikisimama hapa ni deni yetu, lazima tujenge na tuwawekee lami. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu tulisema kwa zile barabara kilomita 10,000 tumejenga Kenya, bado tuko na deni ya karibu kilomita 200 ya watu wa Bungoma County. Na moja ya hizo barabara deni yetu ni hii ambayo mimi nimesema. Tunakubaliana ndugu zangu? Hapa hapa Bungoma tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 131,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa Ndalu kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa wananchi manyumbani haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba hamutakuwa mnaenda tena kutafuta referral facility kule Eldoret. Tukaweka vifaa ya hospitali hapa Bungoma, ile referral hospital, tukaweka vifaa ya karibu shilingi milioni 500 ndio watu wa hapa waweze kwenda katika hospitali hapa Bungoma na wapate matibabu ya sawasawa. Na vile vile tukaweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 katika hospitali yenu ya Webuye, kwa sababu tunataka watu wa Bungoma waweze kupata matibabu mahali karibu. Lakini mimi najua bado tuko na sehemu kubwa ya kuweza kuboresha mambo ya matibabu katika kaunti hii ya Bungoma. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikubaliana mambo ya elimu na tukasema ili kubadilisha mambo ya elimu na vijana wetu wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia na taaluma zingine, vile tunajenga Technical Training Colleges Kenya. Hapa Bungoma tumejenga Technical Training Colleges 5 mpya hapa Bungoma County. Tumejenga ya hapa Tongaren, tumekamilisha, watoto wanasoma. Tumejenga ya kule Mount Elgon, tumejenga ya Sirisia, tunajenga saa hizi ya Bumula, tumejenga ya Webuye West. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya kujenga shule ya teknolojia ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wote wanapata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange kwa mambo ya ajira. Watu wa Ndalu tunaelewana? Na ndio mimi nimefika hapa leo. Na mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu mnajua mwaka huu tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena. Watu wa Ndalu na watu wa Tongaren, muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mwaka huu? Muko tayari? Mimi nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau makubwa. Yaani nyinyi watu wa Ndalu na Tongaren, mimi nataka niwaulize, ati watu kama 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli kule Safari Park Nairobi, Ati wanafanyia interview ati nani atakuwa rais, ati alafu watuamulie kwa hoteli kule Nairobi, ati kwa sababu wao wako na pesa katika mabenka akaunti yao. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, kuna watu mlituma Nairobi ati Safari Park waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mlitumana ati waende wafanyie watu interview? Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua nani rais. Sasa kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanaume wachache, ati kwa sababu wako na pesa kwa akaunti yao, ati wanatuambia hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watu 50, ati watuamulie ati nani atakuwa rais wa Kenya, ati alafu watuletee hii nini yako, weka chini nani, tafadhali weka hii chini. Ati watatuamulia, ati watuletee kibaraka wao. Ngojeni kwanza, watuletee kibaraka wao ambaye wameketi na yeye, wamekubaliana na yeye, ati watachunga mali yao, ati watuletee sisi, ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na mimi nataka niwaulize, hii kiburi na madharau tusipokomesha, si hawa watu baada ya kuamua nani atakuwa rais wetu watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Madharau kama hiyo lazima tukomeshe, na hii ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi katika Kenya hii. Mtu ajue hata kama uko na mabilioni kwa benki yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Ndalu, kura yako ni moja. Sijui kama tunaelewana watu wa Ndalu, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwenu. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi safari hii. Hawa watu kwa sababu ya madharau ati wanataka kutuchagulia nani anakuwa rais, na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengenezee rais mfalme, ati mtu ambaye ata control bunge kutumia appointments ya ministers, a control judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na ati apange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wasipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais bepari ambaye atagandamiza watu, atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, acontrol judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number 1, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongaren na Ndalu. Priority yetu number 1 ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka tukubaliane, tuko pamoja. Priority yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo wa hapa Ndalu na Tongaren, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira na wanahangaika. Hatuwezi kupanga mambo ya viongozi ya mamlaka na vyeo kabla hatujabadilisha mambo ya uchumi. Tupange ajira ya hawa vijana.
Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Tongaren. Mnataka eti tubadilishe katiba, tupange mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Tupange kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunakubaliana? Jambo la pili, ndio tuwaambie hawa watu wa kiburi na madharau ya kwamba watajua hawajui. Hatua yetu ya kwanza tumesema kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tunasema kazi ni nini? Kama wanafikiria ya kwamba kazi ya Prime Minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mtu ya bodaboda hiyo anafanya pia ni kazi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi, mwaka huu kwa sababu watu asilimia 80, 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Ukisikia micro small usifikiri ni Kiingereza. Biashara yenyewe ni hii ya bodaboda na mama mboga, hiyo ndio micro. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nasema hawa watu wa chini hawa, tafadhali please, ngojea na hii wheelbarrow yako, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi, hawa wafanyibiashara wa chini hawa wa micro, small and medium enterprise wako na matatizo mengi. Tatizo kubwa zaidi ni tatizo ya mambo ya pesa ya kukopa ili uweze kufanya biashara yako. Wengi wa hawa watu wanakopa pesa kwa Shylock. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia rudisha jioni na shilingi 100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ananiambia siku hizi wameongeza hadi ni 200. Wewe utafanya biashara gani upate 20% per day? Iko biashara aina hiyo? Na kampuni kubwa kubwa wanalipa 5% per year. Sisi tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mimi nawaambia tutaweka bilioni 50 kwa pesa kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, pesa ya serikali, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuweze kusaidia wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Nyinyi mnajua wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo nilitoa fertilizer kutoka 6,000 mpaka 2,500. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wa handshake saa hizi mambo ya mbolea ni shilingi 5,000 mwaka huu. Wewe mkulima ukienda kununua mbolea mwaka huu ni zaidi ya shilingi 5,000. Mimi nawaambia hii mwaka baada ya uchaguzi tunaweka pesa ya kutosha, tupunguze gharama ya mbolea kutoka 5,000 mpaka 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweza kuzalisha chakula zaidi. Tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima ili atuzalishie chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha ili kila mtu aweze kusimamia familia yake na kulisha familia yake. Watu wa Tongaren, tunaelewana? Na jambo la nne, mimi nataka niwaambie kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na bima ya NHIF. Utaenda hospitali na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe ambaye huna uwezo wa kulipa, ili tuhakikishe kwamba kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote. Kila mtu aweze kuwa na jinsi ya kulipa mambo yake, gharama ya matibabu. Ndio mimi nimekuja hapa Tongaren, watu wa Ndalu, tunaelewana? Na nimekuja hapa mapema kwa sababu nataka tuelewane, ili msikuje mkachanganywa tena na mtu ya kitendawili na siasa ya bure. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza, Watu wa Tongaren, watu wa hapa Bungoma, nyinyi wale ndugu zetu ambao mimi nashindana na wao wanatuambia ati kwanza wameambiwa na wale mabwenyenye ati kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, watengeneze rais bepari, waunde mamlaka ya viongozi, watengeneze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya hawa wananchi wa chini kwanza, na tupange kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kulisha familia yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, nyinyi watu wa Ndalu, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira yao wa vijana, na tupange biashara ya kila mtu hapa, na tupange kilimo kwanza, ndio tuinue maisha ya kila mtu. Wale wa kusema tupange uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tupange uchumi kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ya kiburi na madharau, kuna watu wanataka kuendesha hii mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache na kuwanyanyasa watu wengi, na ndio wameambia kibaraka wao ati akuje awapatie hawa vijana handouts ndio wanyamaze. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na kupanga uchumi? Hii inaitwa trickle down. Ati kampuni kubwa wale wanajulikana watapatiwa, ati nyinyi mungojee hapa chini, pengine itafika hapa chini siku moja. Mumengojea miaka 50 haijafika hapa chini. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ambayo tunangojea pengine itatufikia siku moja, ama mnasema tupindue hii kitu tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ya juu, tubadilishe, tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya kila mtu hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tuanzie chini ama tungojee ya juu? Tuanzie chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom. Tumekubaliana? Sijui kama tumekubaliana watu wa Ndalu. Tunaelewana? Mwisho, mimi nataka niwaulize, kwa sababu hapa sisi watu wote ni watu wazima na watu tuko na akili. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua iko mashindano hapa ya nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Na hii mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize. Si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Nashindana na ule mtu watermelon wa katikati na hawa wengine. Sasa mimi nauliza nyinyi, si Bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Sasa hapa Bungoma, mimi nikiwa deputy president, mimi nimekuja nikaanzisha barabara ya Kapsokwony, ndio ile karibu inafika Chepkube. Nimekuja kuanzisha barabara ya Lwakhakha, imefika pale Chwele. Nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Musikoma, ndio ile inaelekea karibu Mungatsi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Colleges 5 mpya ya TTI tumejenga Bungoma, ikiwemo yenu ya Tongaren. Ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 17,000, leo imefika watu 131,000. Hospitali yenu ya hapa ya Bungoma Referral Hospital tumeweka equipment ya milioni 500 na ya Webuye equipment ya milioni 200. Mimi nauliza nyinyi, hawa ambao mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Bungoma iko wapi? Tuseme ukweli, tuseme ukweli, kazi yao Bungoma iko wapi? Bwana Kitendawili, kuna barabara yote amepanga hapa ikajengwa? Mumesikia stima yoyote amepanga imejengwa? Technical Training College amepanga imejengwa? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, tukiwa watu wazima, tukiwa watu wenye akili, Nyinyi mtapatia mtu kazi ambaye amekuwa na nafasi ya uongozi, hakuna alama yoyote ya kazi amefanya, ni story tu, tibim tialala ria. Huyo ndio mtapatia nafasi ya kuongoza tena Kenya yetu hii? Mi nauliza nyinyi watu wa Ndalu kwa unyenyekevu, jameni, kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, sawa sawa, tunaelewana? Kwa sababu hawa watu tumewashinda pande zote. Tumepanga sera ya bottom up, hawana sera. Tumepanga mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana. Tumepanga mambo ya chama ya UDA, yao haijulikani ni gani. Tumepanga vile ya kuunganisha Wakenya, hawana mpango. Sasa imebaki ni watu tu ya propaganda. Simulisikia walikuwa wanatuambia ati mimi siwezi kufika kwa debe. Si ule mzee wa nyororo ule anafunganga nyororo kwa shingo alikuwa anasema ati siwezi kufika kwa debe. Si munasikia sasa wametengeneza propaganda ingine. Wamesema ati hata huyu hasla tunajua atapita kura, lakini deep state na system haiwezi kumtangaza kuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, na nataka mnione vizuri. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mimi ati kunyang'anya kura na deep state, ati na system? Sikizeni, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Hakuna deep state mimi sijui, hakuna system mimi sijui. Si tulishindana na wao watu wa handshake kule Msambweni? Si tuliwanyorosha? Si tulishindana na watu wa deep state kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao watu wa handshake kule Kiambaa? Si tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda mapema na hakuna kitu atafanya. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu atafanya. Mimi nawaambia hii ni watu bure, ni watu tu ya propaganda na story. Na tukiwashinda hii mwaka watakuja kutengeneza propaganda ingine. Watasema oh, hata Ruto hatashinda 2027. Na tukiwashinda 2027 tena watatengeneza propaganda ingine, ati hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Unaona sasa, hiyo ni watu ya propaganda ya bure. These are useless people. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nawaambia hawa watu wawache propaganda, wapange sera yao, wapange candidate yao, wapange mpango yao ya maendeleo, wakuje waongee na wananchi, wawache kukaa kwa mahoteli wakifikiria ya kwamba wataamulia hoteli. Uongozi ya Kenya haiwezi kuamuliwa hoteli. Uongozi ya Kenya itawaamuliwa na wananchi wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Ndalu? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Si mimi nilisaidia Bwana Kitendawili, nikamfanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister, hata ingawaje alienda akataka kunifunga. Sinifanyia huyu Uhuru Kenyatta rafiki yangu mpaka akakuwa rais. Leo mimi ninasema nitafanya na hawa mahasla mpaka kila hasla ajisimamie. Kwani iko makosa? Iko makosa nikisaidiana na hawa mahasla? Sasa mbona watu wanakasirika na mimi? Wanakasirika nini? Kwani ilikuwa imeandikwa ati mimi kazi yangu ni kuwa mtumishi wao? Ah, bana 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 bana. Kwende kabisa. No. Watu wa Ndalu tumekubaliana. Mnakubali tuunde hii serikali mwaka huu? Ndio tupange biashara ya kila mtu, na tupange hawa vijana wetu wapate ajira, na tuondoe madharau na kiburi katika taifa letu la Kenya.
Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mimi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, mnataka hawa wangwana wafanye na kitendawili ama wafanye na hasla? Wafanye na kitendawili ama na hasla? Wafanye na hasla? Hebu nione wala wanasema wafanye na hasla. Bas, nafikiri ripoti itawafikia ama namna gani? Tuko pamoja? Hapa niko na wabunge. Mimi nataka nimuite Mheshimiwa Benjamin Washiali, mbunge wa Mumias.
Mlembe, mlembe gande, mumefurahi kuona hasala. Mimi naitwa Benjamin Jomo Washiali. Mimi nilisoma hapa Naitiri miaka zilizopita. Kwa hivyo maneno ya Tongaren na maneno ya Ndalu mimi naijua vizuri. Watu wa Ndalu, mmepokea William Ruto, mtapigia yeye kura. Mimi nataka kusema jambo moja alafu nishuke. Mkiangalia kwa mtandao wa kijamii, mimi sasa nimejiuzulu kuwania kiti ya ubunge kule Mumias East, na ni kwa sababu niliingia kwa bunge mwaka wa 2007, tukaingia na ndugu Eseli mjumbe wenu wa hapa. Ni kweli ama sio kweli? Na ikiwa umepewa nafasi na wananchi miaka 15 kwa nafasi moja, lazima uweze kubadilisha na upatie wenzako nafasi pia nao waongoze, ama namna gani? Kwa sababu kwa miaka 15 kama hujafanya kile ulitaka kufanya kama mjumbe, hata wakiongeza 20 unaweza kufanya kweli? Na ndipo tumeomba, na hii ni kwa heshima kubwa sana kwa ndugu yangu Eseli. Mimi vile naenda nyumbani, Daktari Eseli, tuende pamoja nawe nyumbani, ama namna gani? Na tunataka, tuko na vijana hapa wa mama wamezaa. Mimi naona hata kwa hizi billboards, naona hapa Mika Sichangi, naona Sebastian, naona wengine, na mimi nataka kwa hao muangalie UDA atakuja kuongoza kwa chama cha UDA, ndio tuwapatie Mheshimiwa William Ruto nguvu. Watu wa Ndalu tuko pamoja. Nataka kuona kwa mikono wale tuko pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Bas. Bandu bandalu mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulimoyo. Mimi yangu ni machache sana siku ya leo. Kenya hii saa hii tunataka kiongozi ambaye analeta maendeleo. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 4 huko kwangu Kimilili huko nimejenga ghorofa 15, watoto wanasomea ndani. Hapo muko na ghorofa ngapi? Mjumbe wenu amejenga ama hajajenga? Na amekuwa mjumbe hapa miaka 15. Alafu yeye amekaa huko Nairobi ati na Raila Odinga ati watakuja kwangu huko na candidate yao, alafu waambie watu wa Kimilili ati waninasa mimi ni kwenda nyumbani. Mimi ni mtu ya kunaswa? Kati ya mimi na mjumbe wenu nani ndiye wa kunaswa? Si ni Eseli Simiyu ndiye ya kunaswa? Mimi nataka mjikomboe. Amekuwa hapa miaka 15, kama ni kutaka mayai, ile mayai lazima ingekuwa imeagua, pia imeanza kutaka mayai mengine. Mtafute wajumbe wa UDA, muwaeke hapa, washikane na mimi, tushikane na William Ruto, tubadilishe nchi yetu hii, kwa sababu kura ambayo tutapiga mwaka huu si kura ya mashindano ya urembo, ni kura ya kuhakikisha kuna maendeleo ambayo tunaleta ya kwenda mbele, si ndio? Nilimuuliza Eseli Simiyu, Rafiki zako hakina nani? Mbele yake Raila Odinga, nyuma yake Francis Atwoli. Mahasala wa Tongareni wamekasirika.
Ngoja ngoja. Niko na mbunge wetu kutoka kule Bumula anaitwa Mheshimiwa Mwambu Mabumba.
Asante. Harambee. Bandu bandalo mulembe. Sisi tuko hapa na Chief Hustler. Wakati watu wanakaa hoteli Kakamega na Nairobi, yeye amekuja kukula na fumbi na nyinyi. Hii mwendo tumetembea tangu mwaka uliopita mpaka leo, mkipea huyo mzee atasama njiani. Na mimi ningependa kuambia Wakenya, sisi hatutafuti rais wa kwenda kuchunga mali ya watu wachache katika taifa hili. Tunatafuta rais ambaye anaenda kuchunga maslahi ya vijana, anaenda kuchunga maslahi ya wamama, anaenda kuchunga maslahi ya taifa ya Kenya. Na mwaka huu ndiyo mahasla wameamua. Watu ya Bungoma mnisikie vizuri. Kuna mtu huwa anangojea kura ikifika na anatengeneza chama ya kutafuta kazi. Lelo keranga khunali kwesule ali umwananga we luswa ne kumwaka kuno niyo khung'onelanga babandu beluswa. Khwenya bakhurerere omunyolo oyo kumwesi kwa munane na khung'ona babana aba Yesu khwamalana naye mapema mwawulile. Mimi nawaomba tu Bungoma hii kwa kauli moja, sisi wabunge wote tumeamua kujiunga na chama ya kitaifa. Mount Kenya wamejiunga na chama ya kitaifa. Hapa Western tumejiunga na chama ya kitaifa. Hatutaki vyama ya ukabila ya kuharibu hii nchi. Hapana huelesho msahuli kasi. Ukimuuliza maono ya vijana anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza maono ya wamama anakuambia kumepambauka. Ukimuuliza mipango na miradi ya maendeleo katika Bungoma hii anakuambia kumepambauka. That means that old man is sleeping and we cannot entrust him with the highest office in this land. Harambee! Omundu wakendele bakinyikeu, kakendele babanyange, kakendele bamaina, kera babana befwe, wamaloka kwa hungira, Wetangula bapalikuma, Musalia batimania, Kirisiano batimanie, omundu mwana ilundi kunyala khwamulonda ukweli. Benga balo bali balapila hasole kura. MCA, mbunge, governor, senator, wote ni UDA. Asanteni sana.
Haya, tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Lwakhakha kuja mpaka Chwele, na hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Tukakuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Musikoma inaelekea Buyofu, inaenda mpaka Mungati kule Busia. Hiyo barabara karibu inakamilika. Tukakuja tukaanzisha barabara kutoka Kapsokwony kwenda mpaka kule Chepkube, barabara karibu kilomita 70 kupitia kule Lwakhakha, hiyo barabara karibu inakamilika. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana na Lusaka ambaye alikuwa gavana wenu, tukatengeneza barabara kutoka Misikhu mpaka hapa Brigedia. Na mimi nataka niwaambie kutoka Brigedia mpaka ifike Matunda, hiyo barabara tutatengeneza kama national government na tutaweka barabara ya lami. Nyinyi mnanielewa? Kule barabara za Bungoma Town tumejenga hizo barabara za Bungoma Town, lakini mimi ninajua bado tuko na deni yenu watu wa Bungoma ya mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara kutoka Brigedia pale ambaye baadaye itaenda mpaka Mautuma, iende mpaka Tarbo. Hii barabara ifike hapa Ndalu, iende mpaka iungane na Kitale.
Hii barabara lazima tuwajengee na tuwawekee lami. Na hii barabara vile vile kutoka Kimilili, Kiminini, kupitia hapa Ndalu, alafu ipite hapa iende mpaka ifike mpaka Soi. Hiyo barabara vile vile nikisimama hapa ni deni yetu, lazima tujenge na tuwawekee lami. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu tulisema kwa zile barabara kilomita 10,000 tumejenga Kenya, bado tuko na deni ya karibu kilomita 200 ya watu wa Bungoma County. Na moja ya hizo barabara deni yetu ni hii ambayo mimi nimesema. Tunakubaliana ndugu zangu? Hapa hapa Bungoma tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 131,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nasimama hapa Ndalu kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa wananchi manyumbani haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tulikubaliana vile vile ya kwamba hamutakuwa mnaenda tena kutafuta referral facility kule Eldoret. Tukaweka vifaa ya hospitali hapa Bungoma, ile referral hospital, tukaweka vifaa ya karibu shilingi milioni 500 ndio watu wa hapa waweze kwenda katika hospitali hapa Bungoma na wapate matibabu ya sawasawa. Na vile vile tukaweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 katika hospitali yenu ya Webuye, kwa sababu tunataka watu wa Bungoma waweze kupata matibabu mahali karibu. Lakini mimi najua bado tuko na sehemu kubwa ya kuweza kuboresha mambo ya matibabu katika kaunti hii ya Bungoma. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze, tulikubaliana mambo ya elimu na tukasema ili kubadilisha mambo ya elimu na vijana wetu wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia na taaluma zingine, vile tunajenga Technical Training Colleges Kenya. Hapa Bungoma tumejenga Technical Training Colleges 5 mpya hapa Bungoma County. Tumejenga ya hapa Tongaren, tumekamilisha, watoto wanasoma. Tumejenga ya kule Mount Elgon, tumejenga ya Sirisia, tunajenga saa hizi ya Bumula, tumejenga ya Webuye West. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya kujenga shule ya teknolojia ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wote wanapata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange kwa mambo ya ajira. Watu wa Ndalu tunaelewana? Na ndio mimi nimefika hapa leo. Na mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu mnajua mwaka huu tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali tena. Watu wa Ndalu na watu wa Tongaren, mko tayari? Mko tayari tuunde serikali ya mwaka huu? Mko tayari? Mimi nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau makubwa. Yaani nyinyi watu wa Ndalu na Tongaren, mimi nataka niwaulize, ati watu kama 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli kule Safari Park Nairobi, ati wanafanyia interview ati nani atakuwa rais, ati alafu watu waamulie kwa hoteli kule Nairobi, ati kwa sababu wao wako na pesa katika mabenka account yao. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, kuna watu mlituma Nairobi ati Safari Park waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mlitumana? Mlitumana ati waende wafanyie watu interview? Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua nani rais? Sasa kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanaume wachache, ati kwa sababu wako na pesa kwa akaunti yao, ati wanatuambia hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli Watu 50 ati watuamulie ati nani atakuwa rais wa Kenya, ati alafu watuletee hii nini yako, weka chini nani, tafadhali weka hii chini. Ati watatuamulia ati watuletee kibaraka wao, ngojeni kwanza, watuletee kibaraka wao ambaye wameketi na yeye, wamekubaliana na yeye, ati watachunga mali yao, ati watuletee sisi, ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na mimi nataka niwaulize, hii kiburi na madharau tusipokomesha, si hawa watu baada ya kuamua nani atakuwa rais wetu watakuja hapa watuambie nyinyi ni watu bure, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Madharau kama hiyo lazima tukomeshe, na hii ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi katika Kenya hii. Mtu ajue hata kama uko na mabilioni kwa benki yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Ndalu, kura yako ni moja. Sijui kama tunaelewana watu wa Ndalu, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kwenu. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi safari hii. Hawa watu kwa sababu ya madharau ati wanataka kutuchagulia nani anakuwa rais, na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengenezee rais mfalme, ati mtu ambaye ata control bunge kutumia appointments ya ministers, a control judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na ati apange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wasipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais bepari ambaye atagandamiza watu, atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, acontrol judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number 1, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongaren na Ndalu. Priority yetu number 1 ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka tukubaliane, tuko pamoja. Priority yetu number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo wa hapa Ndalu na Tongaren, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira na wanahangaika. Hatuwezi kupanga mambo ya viongozi ya mamlaka na vyeo kabla hatujabadilisha mambo ya uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Tongaren. Mnataka eti tubadilishe katiba, tupange mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Tupange kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunakubaliana? Jambo la pili, ndio tuwaambie hawa watu wa kiburi na madharau ya kwamba watajua hawajui. Hatua yetu ya kwanza tumesema kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tunasema kazi ni nini? Kama wanafikiria ya kwamba kazi ya prime minister ni kazi, tunataka tuwaambie hata mtu ya bodaboda hiyo anafanya pia ni kazi. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ndio mimi ninasema hivi, Mwaka huu, kwa sababu watu 80%, 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Ukisikia micro small usifikiri ni Kiingereza. Biashara yenyewe ni hii ya bodaboda na mama mboga, hiyo ndio micro. Ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nasema hawa watu wa chini hawa, tafadhali please, ngojea na hii wheelbarrow yako, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi ninasema hivi, hawa wafanyibiashara wa chini hawa wa micro, small and medium enterprise wako na matatizo mengi. Tatizo kubwa zaidi ni tatizo ya mambo ya pesa ya kukopa ili uweze kufanya.